Karibu Tuzo Online.
Tarehe 27, tarehe 27 ni siku ya kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji na msemaji wa taasisi kubwa zaidi Tanzania, Young Africans Sports Club, nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga, hususan vijana wenzangu ambao tumekuwa na tabia ya kutokupiga kura. Kesho Young Z wote tuje Benjamin Mkapa tu enjoy. Baada ya hapo vijana wote tarehe 27 twende tukapige kura. Tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa ndio tunachagua maendeleo ya taifa letu kuanzia ngazi za chini. Kwa hiyo tafadhali asiende kuzurura mtu tarehe 27. Tubakie majumbani tupige kura, tuchague viongozi wa serikali za mitaa.
Piga kura si asubuhi.
Saa 10 kuna jambo hapo.
Tusubiri kila kitu mpaka matokeo. Mtaa wako ndio mtaa ambao unaelezea maendeleo yako. Sasa swali zuri umeuliza. Na nitumie fursa hii kuambia mashabiki wa Young Africans kwanza waniwie radhi. Nilifanya kosa kubwa sana na wachezaji waliniambia ulivyoamua kusitisha kuita majina ya mechi zetu za kimataifa haukutushirikisha. Ulitushirikisha kwenye kuanzisha, kwenye kusitisha kiherehere chako mwenyewe ukaenda ukasitisha. Tafadhali sana tunaomba hizi siku ziendelee mpaka tumalizike wote. Ndio ujumbe ambao wamenigia wachezaji. Kwaona mimi ni mtu muungwana, nikakubali kosa mbele yao, nikawaambia sasa tunaanzia wapi? Ndio wakaniambia sasa tuanzie kwa kumkaribisha Prince Dube Jangwani. Na tukamfuata Prince Dube, tukamwambia Prince Dube, kesho tunataka tukabidhi mechi ya Al Hilal Omdurman. Akaniambia tufanye kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa wachezaji. Akaniambia ndio hivyo hivyo. Akasema sawa, hakuna shida yoyote. Mimi naomba nikazungumze na wachezaji wenzangu kwanza, nikawaombe na wao ridhaa yao kwa ajili ya hiyo siku. Dube akaenda akazungumza nao na wachezaji wakampa ushirikiano, wakamwambia tutahakikisha tunapambana, Dube Day inakuwa na furaha. Sasa nipongeze sana meneja uwanja na watendaji wote wa uwanja huu. Uwanja naona umekamilika, uko safi, na kesho Pacome atakuja kuteleza sana kama nyoka ndugu yangu. Hivi mnajua Aziz Ki sasa hivi anakimbia kama Usain Bolt? Wallahi mtashuhudia vitu vingi sana kesho nyinyi.
Umeona alienda gym.
Yaani mtashuhudia vitu vingi sana kesho.
Kocha akasema kwamba timu yake haina star sasa hivi.
Pacome ana yes, huo ujumbe kautoa siku ya kwanza aliyofika Avic Town. Kawaambia wachezaji clear kabisa mbele ya uso wao kwamba mimi German Machine ninachokiamini kwenye timu yangu ni juhudi, kujituma. Hii klabu inaitwa Young Africans, hii ina mashabiki wengi kweli kweli. Hawa mashabiki wote ambao wanalipa ada zao, wanalipa viingilio na kuja uwanjani, wanataka wachezaji wenye jitihada kuipambania logo ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo timu hii kama kuna star basi huyo star ni mshabiki wa Young Africans. Hakuna star ambaye anatakiwa aingie kwenye pitch alete umashuhuri. Kila mtu anatakiwa apambane kwa ajili ya mashabiki wetu. Na wachezaji wakapiga makofi wakamwambia tuko tayari. Mkifika Avic Town sasa hivi, ndugu yangu, nisimalize maneno. Uzuri kesho sio mbali, mtakuja kuona huu uwanja tutakapokuja kuubadilisha na moto utakapokuwa unawaka kesho inshallah.
Ali, oh, ulikuwa mazoezini kule Avic Town kwa siku hizi 6 5 hizi za tangu Ramovic amefika. Unawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya kesho?
Kesho waje tupate burudani. Yaani kapteni leo kafungua kidogo alivyosema kuna ladha tofauti. Ibenge sasa hivi ana struggle. Kesho sisi tunakwenda kupimwa pia uungwana wetu. Mimi naamini kabisa Afrika hii hakuna mashabiki wa uungwana kama mashabiki wa Young Africans. Sasa kesho CAF wameleta hapa watu zaidi ya 50 kutoka kwenye ofisi yao. Lengo ni kuja kufanya ukaguzi kuelekea michuano ya CHAN na michuano ya AFCON. Sasa tumekuja kupimwa namna gani mashabiki tunauungwana. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans na wote ambao watakuja kesho hapa Benjamin Mkapa. Maana unasikia kuna Wasudani pia wapo hapa.
Ah, wapo Sudani eh? Okay.
Wasikie huu ujumbe wangu. Iwe ni Wasudani wa Khartoum, Wasudani wa Bunju, Wasudani pote tutakapotokea. Tafadhali sana, kesho haturuhusu mabomu, haturuhusu sijui fataki, haturuhusu mambo sijui ya motomoto, moshi moshi, vyote hivyo havitakiwi kwenye mchezo wa kesho. Kesho tuje na ngoma zetu, tuje na vuvuzela zetu, tuje na filimbi za kutosha, tupige kelele, tupaze sauti, tufanye hamasa, wachezaji wapambanie, tupate matokeo mazuri. Kwa ule uungwana ambao wana Yanga tuko nao kwenye mechi zetu, nawaomba sana Tuendeleze siku ya kesho, tushangilie kiungwana na mwisho wa siku tupate sifa kama club na taifa pia la Tanzania kuwa na mashabiki waungwana ambao tuna deserve kupewa michuano mikubwa kwenye taifa.
Ali, wakati wa press conference pale kapteni wa Yanga Bakari Mwamnyeto amewapa onyo Al Hilal kesho waje vizuri, wasipokuja vizuri wanaweza wakala mkono. Kipi ambacho Bakari amekiona au anaamini kwamba jeuri gani imempa kwamba kusema kwamba anaweza akawapa mkono Al Hilal hapa kwa Mkapa?
Captain Bakari Nondo Mwamnyeto ni kiongozi wa wachezaji. Ametumia kauli ya hamasa kwa wachezaji wenzake, kauli ambayo inaonyesha ni kwa kiasi gani players wanajiandaa kuja kwenye mchezo wa kesho. Hakumaanisha kwamba watakufa tano, alisema waje kwa tahadhari. Maana yake amesend message kubwa kwa mashabiki wetu kwamba kesho pia kama wachezaji wanakuja kamili gado kupambana, yaani wanakuja kwenye vita, kwa sababu huwezi kumpiga mtu goli tano kama hauji kudhamiria upambanaji. Kwa hiyo ni kauli ya kiongozi inayoashiria kesho tunakuja kwenye uwanja wa mapambano kupambana kupata pointi tatu, na wakijichanganya goli zitafika nyingi, kwa sababu falsafa ya gusa achia twende kwao nilikuwa nawaeleza mimi, mkaona kama nafanya utani, lakini falsafa ile inadumu kwa dakika 90, hivyo inaweza kuzalisha goli nyingi vile vile. Kwa hiyo mimi namuunga mkono captain na nawaambia mashabiki wa Young Africans, wachezaji wako tayari kuja kutoa jasho lao lote kesho Benjamin Mkapa kwa ajili yetu sisi tupate furaha. Kwa hiyo na wao waje wote, tujaze uwanja, tuwaunge mkono wachezaji wakitufanya furaha yao. Kwa hiyo captain anachokisema ndugu yangu ndio mwendelezo wa zile gusa achia twende kwao, kama hiyo ndio captain kidogo. Zipo nyingi zinaandaliwa hata zaidi ya tano, akichanganya mtu yoyote siku yoyote ile huko mbele. Sasa kama wana Yanga na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nimwambie kocha ombi lake halijakubaliwa. Yeye atabakia kwa German machine, atabakia kuwa na mfumo huo huo wa kikatili, roho mbaya. Tuhakikishe wapinzani hapa tunachinja, damu zinamwagika. Haya mambo ya Tanzanian machine, unaanza kuta mtu kidogo anaungua. Unajua Nyerere katufundisha kidogo uungwana kidogo na nini. German machine, watu kama wameweza kuanzisha vita hivi, tunafahamu vita dunia nzima nayo ugomvi tu. Nyie mjasoma nyie history World War mjasoma, haina huruma hii.
Kuhusu Tanzania
Tanzania hapana, hiyo Tanzania hiyo
ya huruma.
Au atafuta jina lingine ya Kitanzania?
anatafuta huruma kidogo, anatafuta kama shida tutampa jina la Tanzania, ila sasa hivi ni German machine, gusa achia twende kwao, ni mwendo wa roho mbaya tu, roho ya kikatili. Hakuna mchezo mwingine hapa.
Ali, juzi tulizungumza kwamba kuna wachezaji walikuja hapa wakitoka kwenye timu za taifa wakiwa na majeraha, bado Mzize hiyo.
Yeah. Ripoti zao hawa tutazitoa jioni leo mpaka akili ikae sawa. Ripoti za wachezaji hawa tutazitoa jioni ya leo baada ya mazoezi yetu ya mwisho. Daktari anatuambia kama wana fit kwa ajili ya shughuli ya kesho au hawafit.